Good morning, hi guys, wapenzi wote wa Chris TV, mimi ni Tiza do Gospel, Tiza do Mix, Tiza do Ra, eh? Mtu poa sana, si ndio? Big show na subscribe kwenye YouTube channel yetu nasemekana Chris, alafu nakuwa na TV mwishoni. Leo kwenye Chris TV Ramsey Jomba nipo naye. Habari yako bro?
Ah, fresh inakuwaje?
Safi, niko sawa. Umepoa? Na umepoa bro, eh? Nimeona ka mokoto chini, eh? Umepiga style yako ya kizazi sana. Hongera, umependeza sana bro.
Naam, nashukuru sana.
Yo, unaonekana wewe ni mtu mzuri ambao unapenda kuzingatia mavazi.
Ah, hamna, kawaida tu.
Muonekano wako na gesi tumekuzoea kwenye movie ni tofauti kidogo. Kwenye movie tunakuzoea kukuona kwamba uko mtu wa serious sana, ujambazi ujambazi fulani, lakini leo tumekuona uko smart. Why? Ni kwa nini uliamua kupiga style kama hii? Ni kweli wewe ni mtu wa hivyo au sisi tu tunapenda kukuwazia tofauti na jinsi ulivyo? Kwani uko vipi?
Mimi sipo kama nilivyo kwenye movie kwa sababu kwenye movie unalazimika uvae husika fulani ambao ni tofauti na vile ulivyo.
Nakuelewa. Yes.
Yeah. Kwa kifupi ni mimi ni mtu simple na vaa kawaida tofauti na vile unavyoona kwenye movie.
Kabisa.
Yeah.
Nini kwanza unapenda kufanya asubuhi kabisa ukiamka bro?
Mara nyingi kwanza waga namshukuru Mungu kuniamsha salama na waga natumia fursa ya kunywa maji mengi, kufanya mazoezi, alafu sasa nifikirie naenda wapi sasa.
Kabisa. Why, kwani unaamua kufanya mazoezi asubuhi?
Mazoezi ya asubuhi ni mazuri, waga nachangamsha mwili na kujisikia kwamba upo vizuri.
Yeah. Hivi majina yako kamili ni nani?
Naitwa Kabura Ramadhani.
Kabura Ramadhani.
Yeah.
Na jina ambalo unatumia kutafutia ugali ni
Jembe.
Jembe.
Yeah.
Yeah. Why, kwa nini Jembe?
Yeah, kwa sababu Jembe ndio jina ambalo limesikika sana masikioni mwa watu tofauti na lile ambalo nilikuwa nalitumia Ramsey. Ramsey ni jina ambalo nalitumia kama utambulisho hivyo kwa watu. Lakini nimekuja kujikuta Jembe ndio imechukua nafasi kubwa. Nikaamua nikubaliane nalo tu hilo.
Yes.
Yeah.
Okay, karibu sana kwenye Chris TV na tunashukuru sana kwa kuwa tumekualika na umefika kwa wakati. Lakini sisi tunataka tufahamu kwanza kutokana na vitu ambavyo vinakuhusu wewe kwa upande wako. Lakini hii itaweza kuwa ni faida pia kwa waigizaji wengine au kwa hao ambao wanafuatilia sana waigizaji wa movies, ndio. Lakini nataka nifahamu kutoka kwako. Ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha vitu vitatu ambavyo nitajie vinaweza kusababisha mwigizaji asifike mbali kabisa? Ni nini na nini?
Vitu ambavyo vinasababisha mwigizaji asifiki mbali ni vingi, lakini naweza nikasema kama vitatu hivyo.
Cha kwanza, tuanze na cha kwanza kabisa.
Cha kwanza labda naende straight of point. Cha kwanza ni kujisikia kibri. Manake pale msanii anavyofanya kitu anajisikia mimi tayari nimeshamaliza. Umeona? Kwa mfano msanii anaweza akatoa movie ya kwanza, ya pili, ya tatu, ametoka, amefahamika, anakuwa anaitwa fulani fulani, akipita barabarani watoto wanashangaa fulani fulani. Umeona? Hiyo nafikiri nampandisha kibri. Anafika anajisikia kwamba na yeye ameshakuwa star, amemaliza kila kitu. Lakini kumbe bado. Manake anapofikia katika hiyo hatua, hujikuta baadaye anakuja kufanya vitu ambavyo sio vizuri kwenye movie. Unakutana anakuja anacheza movie kama mwenyewe ameshamaliza. Sijui kama unanipata.
Nakuelewa bro.
Yani kiasi kwamba anakuwa anajikuta na kipaji kinashuka chini kuliko kuongezeka Kwa sababu ya kiburi.
Kwa sababu ya kiburi. Kingine?
Jambo lingine ni kutosikiliza watu, ushauri wa watu. Kwa mfano unaona mtu hata wewe ulivyo hivyo, una uwezo wa kumkosoa Sharukani.
Nakuelewa.
Ukasema hivi kweli Sharukani ile sini kwa nini asingeipiga hivi akaipiga hivi akaipiga hivi? Na hujasoma, hujasomea sanaa wala hujui chochote kile kuhusu sanaa. Lakini unaweza ukatoa oni na likawa lenyewe. Si kwamba hata ungemfikia yule muhusika, una uwezo ukamwambia na akakuelewa kabisa, akasema exactly hicho kitu ambacho umesema ni chenyewe. Umeona? Sa mtu anaweza akakuita akwambia bani, hongera sana, umecheza movie vizuri, umeteki vyema character yako. Lakini matokeo yake unajikuta sasa wewe utaniambia nini? Kwa mfano unamwambia bana njoo nisogelee basi nikupe basi ushauri kidogo, natakiwa uende hivi uende hivi. Na wewe kimoyomoyo unasema huyu jamaa vipi? Eh? Sio director, hajui mambo kama hayo. Labda ni huyu, isipokuwa labda isije kuwa ni ule Uswahili sasa nataka kuniletea mimi.
Unajikuta unamkataa hivi. Na wakati ni mtu ambaye angekushauri kitu kizuri na kikaenda vizuri. Umeona? La tatu, naweza nikasema kwamba kuingiza vitu vingine tofauti na ile kazi ambayo unaifanya. Na hivyo sema hivyo namaanisha kuingiza masuala ya anasa, mapenzi Kwenye kazi.
kwenye kazi.
Umeona? Unaona kwa mfano mtu ambaye mnaigiza naye, unataka umshadadie nini, unasema da mwanangu mtu
Nakuelewa bro, nakuelewa.
Namuelewa sana. Hata kama tunaigiza naye, acha nitumie hii opportunity labda ya kunyemelea. Umeona? Midhali tunaigiza naye, matokeo yake unakutana unaharibu kazi. Au kuingia katika masuala ya mapenzi, unakutana na mashabiki kwa sababu wanakushabikia, wanafanya nini? Kwa sababu lazima ukutane na changamoto sana za wanawake, nini, mambo kama hayo. Sasa kama hukukaza, unajikuta kile kitu ambacho unakifanya unakutana, unajikuta kumbe ile faida wanawake ndio unakutana sasa ndio faida yako sasa unapata.
Nakuelewa.
Yeah, na baadaye unakutana unaanguka tu hivyo.
Kabisa. Yes, nifahamu kitu ambacho kinakuwa kwenye akili yako na kitu ambacho unakuwa unafikiria pale ambapo unapoangalia game ya Bongo Flava na ukija kuangalia game ya Buja Flavor na ukija kuangalia na game ya hapa kwetu Rumonge, ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Sijakuelewa.
Yaani ukiangalia waigizaji wa Bongo Flava na ukiangalia waigizaji wa Buja Flavor na pia ukija kuangalia waigizaji wa hapa kwetu Rumonge, ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Kitu ambacho kinaingia kwenye akili yangu kwanza, moja, kinazidi kunipa challenge. Kuangalia utofauti wa huku, huku na huku. Umeona? Bujumbura wanafanya, labda nizungumzie Bujumbura kwanza. Bujumbura wanafanya vizuri. Wanafanya movie vizuri, movie zenye uhalisia mzuri. Kwanza katika hilo nazidi kujipa moyo na kufurahia zaidi kuona kwamba ni sote kwa pamoja tunazidi kufanya vizuri Burundi. Na Bongo pia wanafanya, yeah, wanafanya.
Okay, hivi ni utofauti gani ambao nikimwona Ramsey Jembe kwenye movie na kwenye maisha yake ya kawaida? Kwa haraka haraka wewe unaweza kaniambia utofauti uko wapi hapo?
Utofauti upo. Yeah, upo utofauti. Ukizingatia Jembe kama Jembe ni mtu aliigiza kama gaidi. Mtu fulani tu hivi hana adabu, aheshimiwa kubwa. Fujo ni kwake, kelele ni kwake.
Nakuelewa bro.
Shikataa kwake, bangi kwake. Umeona? Yaani kwa kifupi vurugu zote za kukosa adabu ni kwake.
Ndio.
Lakini Ramsey kama Ramsey maisha yake ya kawaida yupo tofauti na Jembe. Anaelewana na watu vizuri, anaongea na watu vizuri, anafanya kazi zake vizuri. Na maisha yake yanaenda vizuri tu kama kawaida.
Okay. Basi katika sini zote nataka nifahamu tu sini ambayo inaweza kukupa changamoto wewe kuigiza. Yaani sini ambayo hauwezi kabisa. Yaani ndio unaweza kuiweza lakini kuiweza sasa inaweza kukupa changamoto sana. Ni ipi?
Kuna msemo mmoja hivi director wangu The Way Melody ambao alinifunda nao pindi napoanza hii tathnia ya sanaa ya uigizaji. Aliniambia kwamba muigizaji hana uchi.
Kabisa.
Manake muigizaji hana jinsia. Director anapokuambia unatakiwa ucheze kama uact kama shoga. Unatakiwa uvae usika wa shoga. Vile vile shoga anavyokuwa unavaa usika. Umeona? Nataka uact kama mwizi. Unatakiwa utake ile character vyema na uvae usika kama mwizi. Umeona? Yeah. Kwa kifupi sidhani kwamba kuna sini ambayo inaweza ikanipa changamoto, ila changamoto mara nyingi waga nazipata pindi ninapokutana na mchekeshaji hivi. Yeah.
Njoo inakupa changamoto.
Yaani inanipa changamoto
kwa sababu unashindwa kuwa serious kwa.
Amna, unaona maisha yangu mimi halisi waga mimi napenda kucheka sana.
Wow.
Yeah, napenda kucheka sana. Tofauti kabisa na nilivyo kwenye tamthilia ya Rumonge Matata. Sasa nipo na muigizaji, nipo na nanili na comedian wetu. Kwa kweli ananiua sana.
Yes.
Kiasi kwamba anapokuwa naigiza naye inanipa changamoto. Kweli si ile naicheza vizuri, lakini inanipaga changamoto sana.
Ni sini gani hiyo ambayo imekupa changamoto kwenye ile igizo ya Rumonge Matata?
Oh. Sini ambayo ilinipa changamoto kubwa.
Ni sini moja ambayo nimekutana na Zanga, yule mpambe wangu yule.
Ah, yes.
Zanga kiukweli yule dogo achana naye. Manake ukimtazama hivi usoni dakika 2, kwanza uso wenyewe unachekesha. Lazima ucheke.
Yes.
Sini ile ambayo ndio naenda kwa Shemsa kufanya fujo. Kiasi kwamba ameshakula pesa zangu, ashafanya nini. Kwa hiyo mimi naenda kukinukisha kule. Sasa ndo tunakutana naye, wewe Jembe vipi? Ah, poa. Wapi hiyo? Mwanangu mimi naenda kukinukisha kule kwa Shemsa. Akasema poa, twende wote. Kiasi kwamba atafuta point yani. Anajua za chai hapa zitaingia. Twende wote. Tunapofika mbele lakini akachange maamuzi akasema, bwana wewe si unampenda Shemsa lakini? Nikasema ndio, lakini kinyonge yani kihivyo yani sio kihivyo. Ndio akanambia, mwanangu we, mimi na imani kama kuna nafasi nyingine ambayo kuna nafasi nyingine unatakiwa uinanilii, uitinge, umeona? Kwa sababu bado una chance nyingine. Kama yeye hakupendi, asingekuwa anakuja kuchukua vitu vyako nini? Umeona? Anakuja dukani anachukua vitu anafanya nini? Maana yake bado anakupenda wewe, kaza. Nikasema kweli. Nikamwambia lakini sasa mimi nishakuwa na hasira. Umeona? Mimi sijui hata hasira zangu unazimaliza wapi. Sielewi, mimi nishakula vyangu hapa, sielewi kichwa, mimi sielewi. Nishakuwa na hasira nitazimalizia wapi? Sasa akasema sasa wewe unataka uzimalizie wapi? Nikampiga kichwa. Nilivyompiga kichwa sasa ile anguka yake sasa. Nishakufa. Director kanambia, wewe mimi ushakuja vizuri, wewe unaharibu sini. Rudi hemu. Tukachukua take 2.
Yes.
Piga piga na cheka. Mpaka director akachukia akasema mimi sipendi mambo kama hayo. Kazi ni kazi. Nataka mvae husika. Tafadhali naomba hii swala lisijirudie, la sivyo tutaifuta hii scene. Nikasema unajua director kufuta scene inakuwa ni kama vile ni kama unakuwa umemwangusha wewe mwigizaji. Ndio tukafanya mara ya mwisho ikawa imepita hiyo.
Yeah. Okay, moja kati ya kauli ambayo napenda kukutana nayo katika wale watu ambao walikuwa wanaishi hapa lakini sasa hivi wameshahama mji, watu kutoka pale mjini na wameshaenda katika nje ya nchi huko. Na mara nyingi sana walikuwa wanafuatilia sana game ya waigizaji. Ya sio game tu ya waigizaji tu, hata na music pia. Lakini mara nyingi sana kauli yao inakuwa ni ya kuwakatisha wasanii wa hapa tamaa. Vipi, ushawahi kukutana na kashfa kama na hiyo?
Hiyo ipo. Ipo. Na unajua nabii hana heshima kwao.
Kabisa.
Hata Kanumba mpaka uje kukubali kwamba ni Kanumba. Alidhalilika, alidharaulika sana.
Yes.
Na watu waliona kwamba hakuna chochote kile ambacho anachokifanya. Lakini the end of the days alikuja kuibuka kidete na akawa kama Kanumba unavyomuona. Kwa hiyo mimi hayo mimi siajali. Zaidi sana nazidi kujipa moyo. Na hayo maneno yao ambayo anayosema, mimi nazidi tu kujipa moyo na kufanya kazi.
So ukimfumania mtu anasema Jembe hajui kuigiza, yeye ana force tu game. Vipi huyu mtu unaweza kujibu kitu gani? Na unamsikia kabisa anazungumza hivyo, unamfuma kabisa anazungumza hivyo. Kitu gani ambacho unataka kumjibu?
Kama nilivyokuambia, kwanza moja siwezi kumjibu.
Yes.
Nitaendelea kufanya kazi. Kwanza kitu kimoja tutakiwa kwanza tuelewe.
Nakuelewa.
Unaona hapa tupo Remgei. Na Remgei tunatakiwa tusapotiane sisi kwa sisi. Kwa sababu ndo sisi hawa tunafanya movie Remgei. Sasa kama tukusapotiana sisi kwa sisi hatuwezi kufika mbali. Unakuta mtu unampa linki au una post kitu. Yeye hakishobokei wala sasa yeye anakuwa anahitaji upande vipi kama hajakuinua yeye kusubscribe nini kulike na kukupa viewers. Sawa. Lakini matokeo yake unakutana na anakukashifu, anafanya nini mambo hapa na pale. Lakini mimi sidhani kwamba vile ni shida. Kwa sababu Waswahili wanasema chura ukimpiga teke umemuongezea safari.
Okay, ukiangalia ile story ya Imebaki Story, ni kitu gani ambacho kilikufunza sana pale?
Imebaki Story ni mambo mengi sana ambayo nilijifunza pale. Kwanza historia pia ilinifunza kuheshimu maneno ya wazazi. Kujua kwamba mzazi anapokuwa amekwambia kitu Haimaanishi kwamba amepitwa na wakati.
Yes.
Maana yake anakuwa anamaanisha.
Yeah.
Ndio pale unakutana kama vile Meshaki alivyokuwa anakataza wanawake. Bana, mimi sitaki fuate wanawake, wanawake ni watu wabaya. Afu anayemkataza pia mwanamke.
Yeah.
Umeona? Sasa Meshaki akakuwa vile vile kama zezeta. Na mimi nilikuwa ni mtu ambaye namuingiza sasa katika, nilitake karate ya kunanilia ya kumuingiza katika masuala ya wanawake.
Yeah.
Bwana wewe vipi, uone kama umeshakuwa mtu mzima, hao tu nakataa wanawake. Wakati ndio matunda yetu haya. Unaona wanawake ni matunda yetu bwana. Takiwa tutumie fursa hii ya kuwatumia, umeona? Lakini ananiambia hapana, mimi mama shanikataza. Matokeo yake tunakuja kuangalia nyuma ya pazia kwamba wanawake ndio lisababisha wanamfilisi mali zote baba yake na yule Meshaki Na mpaka kupelekea wanaishi katika maisha ya dhiki.
Kabisa. Yeah.
Maana yake wanawake ni watu hatari sana. Ndio maana ikapelekea kuwa hivyo.
Yes.
Na kitu kingine ilinifunza tu kwamba unapokuwa uko na familia, sio vizuri kujikita katika masuala ya wanawake.
Yes.
Na kama unajikita katika masuala ya wanawake unatakiwa uwe mchunguzi zaidi kwamba mwanamke ana malengo gani kwangu.
Yeah.
Kama baba Meshaki alivyoporwa mali zote.
Yeah.
Ya mambo kama hayo.
Kwenye movie ya Siwema uliigiza, kuna scene ambayo uliigiza pale ulimbaka Siwema.
Yeah.
Izungumzie kwanza kidogo hapo. Nataka nifahamu baada ya kuishoot ile video huku mtaani watu wanawake walikuchukulia Jembe wa aina gani?
Siwema niliact kama Mudi. Ya, kama Mudi ya. Niliitwa Mudi.
Yeah.
Nilichukua uhalisia wa mkongo fulani, mtu wa kama wa bwiza bwiza hivyo.
Yes.
Yeah. Mimi ile sini kwanza nilikuwa sijui kutongoza.
Okay.
Umeona, sijui kutongoza ila nilikuwa najitapa mwatu kwamba mimi najua kutongoza, mimi wa mjini, kumbe sina lolote, Mozege.
Yeah.
Umeona? Sasa wakasema kwamba kuna mwanamke fulani ambaye unatakiwa upime tuone kwamba makeke yako ameishia wapi, umeona?
Yeah.
Sasa nilivyoenda najitapa mimi, sijui babangu ana pesa, sijui babangu yupo hivi, nani kaka yangu. Mwanamke anashangaa, vipi wewe? Umeona? Sasa ndipo ikapokuwa imetokea bifu ya mimi na yeye baada ya yeye kunimwagia unga. Nikasema mna noma, wewe utakutana kwenye korosi kule.
Yeah.
Yeah. Sasa ndo nikaona mimi mbona nishatumia namna yote nimeshindwa. Mimi mtoto wa mjini bwana. Huyu mwanamke mimi hawezi kunishinda.
Yeah.
Nikatumia njia ya kumbaka.
Yeah.
Nilivyombaka ndo akawa alibeba mimba hivi.
Yeah. Hivi ulishawahi kuingilia ugomvi kwa ya watu kwa sababu tu uliona mtu anaonewa?
Yeah, nishaingilia.
Why, kwa nini uliuingilia?
Ya, kwa sababu mimi asili yangu mimi waga sipendi kuona mtu ananyimwa haki yake na mimi naona.
Okay, asante sana. Basi mimi nataka nikupatie challenge kabla tujamaliza kabisa. Nataka nikupatie list ya wasanii waigizaji hapa, lakini wewe utanitajia tu sifa zao. Natatia tu list ya wasanii wawili alafu wewe utaniambia tu sifa zao ambazo wewe unajivunia nazo, si ndio?
Yeah.
Wewe unazijua lakini wao hawazijui, si ndio? Kwao. Tuanze kabisa na The Way.
The Way Melody, my director. The Way Melody ni mtu poa sana, ni mtu anasikia mawazo ya watu.
Yeah.
Pindi wanapokuwa na mshauri, unatakiwa ufanye hivi, ni mtu anasikia wasanii. Lakini ni mtata mtata hivyo kidogo.
Okay. Twende kabisa na Zanga.
Zanga ni mtu wa story sana. Yeah, Zanga ni mtu wa story sana. Ni mtu wa ambaye yani kuwa out of mood ni mara chache sana.
Yeah.
Ni mtu yuko poa. Ila ni mtu ambaye ukimkwaza kidogo anakwazika zaidi.
Okay.
Yeah.
Basi wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuangalia music hapa kwetu RMK?
Yeah,
Hivi nataka nikutajie wasanii wawili tu alafu uniambie tu msanii yupi ambaye unapenda sana kazi yake na unakubali pia. Fenji na Fabitoz. Ni yupi ambaye hapa kazi yake unaielewaga vizuri kabisa kati ya wawili?
Bro, mbona wote wanafanya vizuri tu?
Yes. Wote wanafanya vizuri na ndio, lakini sasa mwana anamzidi mwenzake kwa upande wako, kwa mtazamo wako. Chane tu. Sio kwa ubaya lakini.
Okay.
Yeah.
Okay, Fabitozi ni mshikaji wangu na nili huyo FNG ni mshikaji wangu. Lakini naona kwa hivi sasa anayekimbiza sana mtandaoni na anafanya vizuri zaidi, ingawa wote wanafanya vizuri, ni FNG.
Okay, asante sana, asante sana bro. Tunashukuru sana kwa muda wako na tunashukuru sana kwa naye ambayo tumeshajifunza kutoka kwako. Lakini kwa mwisho kabisa tunaomba utuelimishe kidogo kwa uelewa wako. Natamani basi utupatie tafsiri kidogo ya mapenzi. Kwa uelewa wako unaweza kaitafsiri vipi?
Mapenzi?
Yeah.
Ya mapenzi ni kuheshimiana, kukubaliana na kuridhiana.
Kabisa.
Yeah.
Chukua hii. Tumemaliza hapo. Haina noma. Yaani vitu vitatu tu. Hakuna mengine.
Hakuna mengine, lakini kuna msemo mwingine wa kihuni. Waga napenda sana kuutumia.
Yes.
Kwenye zile karakti zangu zile za kihuni. Kutoa tafsiri ya mapenzi. Mapenzi ni uongo.
Oh.
Ni uongo ambao ulizaliwa India. Ukaenda ukapigwa bongo.
Wow.
Ukafia huko huko.
We.
Ukazikwa Burundi, ukazikwa huko huko.
We.
Na makumbusho ni hapa. Maana hapa tunakumbushiaga yani. Si unajua?
Ni utafiti ulifanya. Asante sana. Tunasema asante na heshima zaidi kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu unasomekana Chris, na alafu nakuwa na TV mwishoni. Mimi naitwa Chiza do Gospel, Chiza do Mix, Chiza do Ra, eh? Mtu poa sana. Leo nilikuwa kwenye Chris TV pamoja na Jembe Ramsey. Huyu ni mmoja wa mwigizaji ambaye anafanya vizuri sana, right? Yeah, big show na subscribe kupitia YouTube channel yetu, una comment na una share na wenzako kwenye interview kali kama na hii. Thanks. Thanks sana Dr. Dula behind the camera.